Kwa Wizara ya Uchukuzi na Barabara kuangazia barabara ya kutoka Mtito Andei kuelekea Voi na Mombasa na kuweka mikakati ya kuipanua ili kuepuka ajali za mara kwa mara ambazo huenda zikachangiwa na muundo msingi wa barabara hiyo. Steven, mmoja wa waathiriwa wa ajali katika barabara hiyo, ambaye sasa anamtaka Waziri Kipchumba Murkomen kuangazia hilo kutokana na shughuli za uchukuzi zinazohusisha mizigo kutoka poti ya Mombasa hadi sehemu zingine za taifa na mataifa ya nchi.
Hapa Mtito Andei mpaka Mombasa. Ningependekeza ya kwamba hii barabara iweze kupanuliwa kwa sababu ni barabara ambayo iko na uchukuzi ambao ni wa masaa yote, na unapata kuona ya kwamba ni kwa sababu ya poti yetu ya Mombasa, mizigo mingi ambayo inaingia nchini lazima ipitie hii barabara ikitoka Mombasa kupelekwa mainland. So ningependekeza ya kwamba hii barabara serikali ifikirie na iweze kupanuliwa ili tuweze kuepuka hizi ajali za magari dogo na magari hizi ambazo ni za truck.
Mimi ile ningetaka kupendekeza ni ya kwamba madereva wakiwa barabarani wakuwe waangalifu, ni kwa sababu hizi ajali za watoto wa shule zimekuwa nyingi.
Lakini yametokea. Kitu tu sisi ni kuwasihi madereva kule barabarani wawe waangalifu. Wakati kama huu mvua inanyesha, tunaomba sana wawe waangalifu kwa barabara zote, angalau tusipoteze maisha ya Wakenya.